Kwa mujibu wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Misungwi Joseph Mafuru, halmashauri hii imekuwa ikikabiliwa na uhaba magari ya kubebea wagonjwa waliopata rufaa katika vituo na zahanati zaidi ya 50 na vituo vya afya 7, hivyo kusababisha changamoto kwa wakazi zaidi ya 500,000 wa wilaya Misungwi.
Makofi mengi na vigelegele.
Sasa inatatua changamoto hii kwa kupokea magari mawili likiwemo la kubeba wagonjwa kwa ajili ya wananchi wa wilaya hiyo.
Bajeti ya mwaka huu 23/24 ambayo tunaendelea nayo kuitekeleza, bajeti ya afya nchi nzima ni bilioni 205. Tunapozungumza hapa leo, Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa bilioni 66 nchi nzima.
Kwa hiyo kutoka pembezoni kukiwa na changamoto ambazo zinahitaji huduma ya juu zaidi, maanake ambulance hii jukumu lake la msingi ni kwenda kumchukua yule mgonjwa na daktari kuwasogeza hapa.
Mganga mkuu wa halmashauri hiyo Clement Morabu anaeleza namna ya changamoto hii imekuwa ikitatiza huduma za afya katika hospitali hiyo.
Tulikuwa na ambulance mbili ambazo zilikuwa zina changamoto, ni mbovu, lakini hii ambulance mpya itatusaidia katika kupunguza vifo vya mama na mtoto katika halmashauri ya Misungwi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ukarimu wote.
Huyu ni rais wa aina yake, na sisi tusipotaja neema zake ni kutokumtendea haki. Na sisi tutaendelea kuzitaja asubuhi, mchana na jioni kwa kazi kubwa ya heshima anayoendelea kuifanya kwa nchi yetu.
Tufanye ushirikiano kuhakikisha mali hii tunaitunza na inaisaidia jamii.
Baadhi ya viongozi na wananchi wanaona ni neema kwao baada ya serikali kuwasaidia kutatua changamoto hiyo katika hospitali hii.
Mama yupo kazini na mama yuko hospitali, mama anaona wagonjwa, mama anaona wanawake. Sisi tumekuwa na referral zaidi ya 321 kwa mwaka uliopita, na kati ya hizo asilimia 20 za kina mama wajawazito. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye kila referral 10 angalau referral 2 ama zaidi ni za kina mama wajawazito. Kwa hiyo kwa mkakati wake mkubwa kabisa kwa mapinduzi wa Mama ambao pia ulizinduliwa mapema mwaka jana. Hii ni extension ya Mama. Ndio tunaona mama kweli yuko serious kabisa na sekta ya afya. Yaani hii ni zaidi ya Mama tena sasa kwa mara nyingine.
Ambulance ilikuwa ni moja, unakuta wagonjwa ni zaidi ya watatu na uwezo ukabeba watatu wanne kwenye ambulance moja, lakini kwa sasa hivi kidogo itakuwa ni at least itasaidia.
Kwa kweli tunashukuru sana Mama Samia kwa msaada aliotuletea wa gari la wagonjwa na gari nyingine ya watumishi hospitali. Kwa kweli tunaona kweli juhudi anazo na anatusaidia.